FC Barcelona ilianzishwa ndani ya mwaka 1899 ikiwa na kikundi cha washambuliaji wenye asili tofauti, yaani Uswizi, Uingereza na pale pale Hispania. Klabu ya Barcelona ilianza kushiriki mashindano madogo madogo na makubwa kuanzia mwaka 1902 na kufanikiwa kuchukua makombe tofauti mpaka kufikia mwaka 2015 kuwa miongoni mwa klabu kubwa zaidi duniani. Tangu Barcelona ilipoanzishwa haikuwahi kushuka kiwango. Na aliyekuwa rais wa klabu hiyo Joan Gamper, ambaye alimteua Frank Rijkaard kuwa kocha wa timu hiyo, na Frank alimsaini kiungo Ronaldinho Gaucho ambaye alileta mafanikio makubwa zaidi katika timu hiyo na kufikia mwaka 2005 kuvunja rekodi ya La Liga. Barcelona ni timu kubwa zaidi duniani na zenye thamani na utajiri wa hali ya juu. Inakadiriwa kuwa na thamani ya zaidi ya dola bilioni 356. Barcelona imeshinda makombe tofauti na kuvunja rekodi tofauti kama vile La Liga mara 24, Copa del Rey mara 29, Super Copa mara 12. Kuna mengi yanachangia timu zote hizi kuwa ni za tofauti, japo zote ni timu kubwa na zinazoania ufalme wa soka wa Ulaya. Real Madrid inatoka katika jiji la Madrid na FC Barcelona inatoka katika jiji la Barcelona. Na historia ya Real Madrid inaanzia ndani ya miaka 1902 ikiwa na jadi ya kitambaa cheupe. Timu inacheza mechi zake za nyumbani katika uwanja wake wa Santiago Bernabeu wenye uwezo wa kuchukua zaidi ya watu 80,000. Real Madrid ni miongoni mwa timu kubwa zaidi duniani na zenye thamani na zenye utajiri wa hali ya juu. Inakadiriwa kuwa na thamani ya zaidi ya dola bilioni 324. Real Madrid ni miongoni mwa wanachama watatu waanzilishi wa La Liga. Imeweka nguvu kubwa katika soka ya Hispania pamoja na Ulaya kuanzia ndani ya miaka 1950 na kushinda mara tano mfululizo. Timu hii ambayo ilikuwa na wachezaji nguli na maarufu sana duniani kama Alfredo, Francisco, Raymond Kopa na wengineo wengi kabisa. Timu imeshinda nyara tofauti na kuvunja rekodi tofauti kama vile La Liga mara 33, Copa del Rey mara 19, Super Copa mara 10 katika mashindano ya Ulaya na duniani kote. Hadi kufikia mwaka 2010 timu ilipewa sifa ya kuwa miongoni mwa klabu bora zaidi Ulaya. Hadi kufikia mwaka 2017 timu ilifanyikiwa kuwa klabu ya kwanza kushinda nyuma ya vilabu vingine na kuongeza uongozi katika kiwango cha juu cha UEFA. Na hiyo ni Real Madrid. Lakini katika J19 TV.